Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, hujambo na karibu tuzungumze michezo. Ni ilikuwa mechi ya kirafiki ambayo imetukutanisha hapa Mivinjeni katika uwanja uliopo TRA. Ni kati ya Tanzanite pamoja na timu ya taifa ya Sudan, City Light. Na mchezo umetamatika na unayeniona hapa ndiyo mfungaji pekee wa timu ya Tanzanite, amefunga goli 4. Mambo vipi Nasma?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Unajisikiaje mara baada ya kufunga goli 4 leo?
Anajisikia furaha sana.
Ndoto yako kuja kuwa mchezaji wa aina gani?
Kwanza ndoto yangu kuwa mchezaji wa nicheze kimataifa nje, vile vile timu ya taifa. Na niwe ni mchezaji mkubwa.
Umeshawahi kuwa mchezaji mkubwa.
Yes.
Ulitegemea kufunga idadi kubwa ya magoli leo?
Ndio.
Sauti kidogo.
Ndio nilitegemea kufunga idadi kubwa ya magoli.
Sawa sawa. Pengine ni mchezaji gani hasa ambaye anakuvutia ligi kuu ya wanaume soka Tanzania bara?
Kibu Denis.
Kibu Denis.
Yes.
Peke yake tu?
Ndio.
Nini hasa ambacho kinakuvutia kwa Kibu Denis?
Kwanza ni mchezaji mzuri, ana sifa zote za mchezaji. Kwa mfano timu ikiwa inashambulia anakuwa mshambuliaji, timu ikiwa inashambuliwa anarudi chini kuzuia.
Sawa sawa. Pengine kwenye vilabu vyetu hapa vya Tanzania, vilabu 16, nazungumzia ligi kuu, ni timu gani ambayo pengine unatamani sana kuichezea?
Simba Queens.
Simba Queens.
Yes.
Sawa. Nyumbani labda pengine ukijitoa wewe, kuna mtu pengine anacheza mpira umerithi kipaji chake?
Ndio.
Nani?
Babangu alikuwa anacheza mpira ila sasa hivi amekuwa kocha. Vile vile kakaangu, mjomba wangu.
Alikuwa kocha wa timu gani?
Millennium.
Millennium.
Ndio.
Baba ukikaa naye na hivi ambavyo unacheza mpira huo, mnazungumza nini na mzee?
Ananiambia tu kikubwa nimehitaji kucheza mpira, kwa hiyo natakiwa nipambane ili niweze kufika mbali zaidi.
Sawa sawa. Nimeambiwa na kocha hapa umecheza timu ya taifa ya Tanzania.
Ndio.
Mechi ilikuwaje? Ulipata uzoefu gani mara baada ya kushiriki katika timu ya taifa?
Kwa kuwa ilikuwa mara yangu ya kwanza, nilikuwa naona ugumu sana mpaka kutoka timu ya klabu mpaka kwenda timu ya taifa, lakini nilivyoingia katika timu ya taifa niliweza kupata uzoefu na pia kujifunza vile vile hivyo.
Una miaka mingapi?
Ana miaka 17.
17. Una miaka 17 lakini uwezo ambao unauonyesha kiwanjani ni uwezo mkubwa sana. Pengine ukipata nafasi labda vilabu tofauti tofauti, nini hasa ungeweza kuzungumza na uongozi wa timu tofauti tofauti?
Mimi ningependa kama nikipata nafasi nitaonyesha jitihada zangu na kitu nilichonacho kwa kutoa ushirikiano katika hiyo timu ili kufika mbali zaidi.
Ulianza kuona kipaji chako ukiwa na miaka mingapi? Au ulivyoanza kujitambua ukiwa na miaka mingapi ukajua kwamba mimi bwana napenda mpira?
Kwa kweli ilikuwa darasa la 6.
La sita.
Ndio.
Ilikuwaje mpaka ukajiona kabisa hapa napenda mpira?
Mimi nilianza kupenda mpira kwa sababu nilikuwa nakaa na mjomba wangu. Kwa hiyo yeye muda mwingi alikuwa yupo uwanjani, kwa hiyo uwanjani tulikuwa tunaenda wote, tukienda kuangalia mpira tunaenda wote. Hapo ndo nikaanza kupenda mpira, vile vile ndo nikaanza kucheza.
Umemaliza shule?
Ndio.
Form 4.
Ndio.
Ulivyomaliza shule pengine wazazi walikuwa wanakuambiaje? Unachanganya masomo, unachanganya mpira?
Kuna kipindi nilivyokuwa form 1 nilikatazwa nisicheze mpira.
Na nani?
Mjomba.
Mjomba alikataza usicheze mpira.
Ndio. Aliniambia tu ni focus kwenye elimu. Hivyo na mimi nikastopisha masuala ya mpira. Ila nilivyomaliza form 4 nikamwambia mama kuwa nataka kuendeleza kipaji changu. Mama akamwambia baba, baba akaamua kunileta kwa Teacher Steve kujiunga na Tanzanite.
Na pengine klabu za nje ungetamani hasa labda pengine ukaenda kucheza timu gani huko nje?
Real Madrid.
Madrid.
Yes.
Unapenda Madrid?
Ndio.
Nyota gani wa Madrid ambaye anakuvutia?
Kwa zamani alikuwa Ronaldo.
Ronaldo. Giant wako nani ambaye kwenye soka unamkubali ya sasa?
Ronaldo.
Nazungumzia duniani.
Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Yes.
Nikakwambia hapa kuna Ronaldo, alafu kuna Messi, kuna Neymar, alafu wewe ndo kocha. Unatakiwa umuuze mmoja, mmoja aanze, alafu mmoja aanzie benchi.
Nauza Neymar, Messi benchi, Ronaldo ndani.
Sawa. Mara baada ya mchezo huu kumalizika, kuna tukio moja niliona likiendelea uwanjani, ni kama vile mlikuwa mnasukumana sana na mchezaji kutoka timu pinzani, lakini mara baada ya mchezo kutamatika nilikuona na kuomba picha. Ulijisikiaje?
Nilisikia vizuri kwa sababu mpira sio uadui, ni mchezo wa urafiki.
Mchezo wa upendo. Kwa hiyo tulivyomaliza mpira, zile nilikuwa kashikashi za uwanjani, ila tulivyomaliza mpira
Lakini ulikuwa kama umepata hasira hivi.
kwa kweli nilipata hasira, lakini tulivyomaliza mpira tukapeana fair.
Mwalimu ameniambia kwamba next match mnakwenda kukutana na Yanga Princess. Wewe binafsi Nasma umejiandaje?
Mimi nimejiandaa vizuri ili niweze kusaidia timu yangu tuweze kupata matokeo zaidi ya hayo tuliyopata leo.
Kuna ugumu wote huo unaokutana nao na Princess, Mashujaa, Simba Queens, kuna ugumu wote labda kulingana na kimo chako?
Ugumu upo. Kwanza kwa sababu wale wanacheza Premier, alafu sisi bado tupo huku chini under 17. Kwa hiyo sasa hatujapata uzoefu ule wa kucheza nao kwa sababu wao washakutana na mikiki mikiki mingi. Kwa hapo ugumu lazima utawepo.
Umeniambia unatamani ama unamkubali zaidi Kibu Dennis. Hebu zungumza na Kibu Dennis hapa. Mwambie neno lolote Kibu Dennis. Wewe pia ni mchezaji na yeye ni mchezaji na ndoto yako pengine uwe zaidi ya Kibu Dennis, si ndio?
Ndio.
Hebu zungumza naye. Mwambie tu kitu chochote.
Kibu Dennis, mimi napenda unavyocheza na natamani nikiwa mkubwa niwe zaidi ya wewe hapo ulipofikia. Anakufuatilia sana.
Ni striker gani ambaye unamkubali?
Striker.
Mshambuliaji gani ambaye unamkubali sana? Timu ya wanaume.
Timu ya wanaume ya Tanzania. Ni wewe huyo Kibu.
Kibu Dennis. Huyu bwana Kibu Dennis sijui kuna kitu gani. Lakini yeye na kocha unamkubali kocha gani?
Kocha. Kwa upande wa wanaume.
Kocha gani?
Kocha wa Simba.
Fadlu Davids. Bana, huyu ni Nasma, ni binti mwenye umri wa miaka 17, anacheza under 20, si ndio? Under 17. Under 17 ya timu ya Tanzanite, na matarajio yake makubwa ni kuja kuwa mchezaji mkubwa zaidi ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Mchezaji pendwa kwa upande wake ni Kibu Dennis, na anatamani kuwa kama Kibu Dennis ama zaidi ya Kibu Dennis. Ameniambia hapa mchezo unaofuata ni kwenda kukabiliana na Yanga Princess. Nini ambacho kitakwenda kutokea kwa binti huyu Nasma, lakini pia ni binti mwenye maono makubwa kwenye football. Mimi sijui itakuwaje na sijui itakuwaje. Kama unataka kutoa msaada wowote ama mchango wowote ili kumwezesha kipaji cha binti huyu kwenye upande wa michezo, basi drop comment yako hapo ama tembelea kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii ama tuma ujumbe wako kupitia PMTV. Kama una timu na academy nyingine unaweza kumvusha kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, basi fanya hivyo kwa ajili ya mchango wa soka la wanawake. Mimi naitwa Betha Mswaga, PMTV anakuambia endelea kubashiri nao. Weekend hii ni weekend ya moto sana. NBC Premier League inaendelea, lakini pia ligi kuu ya Uingereza inaendelea. Bashiri hapo na PMBet, website yao ni ile ile www.pmbet.co.tz. Kwa mwenye simu ndogo nyota 149 nyota 23 alama ya leli.